Tunasoma kitabu ya Mwanzo sura 2 mstari wa 5 hadi 9. Inasema, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu akapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. 9, najua tunamalizia. Inasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katika ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Amen. Shangilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko na neno ambalo linasema œuvrer avec Dieu, kutumika pamoja na Mungu. Unaweza ukasikilizana na jirani yako na ndugu yako, mnafanya projet pamoja, na hii projet inaweza aboutir, inaweza katoa matunda na ikakuendeleza katika maisha. Lakini pia kuna kuwa projet ambazo mtu anaifanya pamoja na Mungu, ama projet ya Mungu pamoja na watu. Unajua katika projet ya mtu na mtu ni gagnant gagnant. Ni projet ambayo tunajua katika hii projet mimi niliwekeza pesa fulani, na hizi pesa fulani nitapata fulani, na huyu naye anajua niliwekeza pesa fulani nami nitapata pesa fulani. Yaani unakutana hakuna mtu ambaye ni mkuu sana zaidi ya mwingine, ama huyu kama atapata nyingi zaidi ya mwingine, lakini kuna kile ambacho walifanya masikilizano ya mipaka ambao hawawezi wakavuka. Hizi ndizo asili ya maprojet za watu na Mungu, watu na watu. Lakini katika projet za mtu na Mungu ama katika kazi ya mtu na Mungu ni tofauti na wanadamu, sababu wanadamu kile ambacho mnasikilizana kwanza wawili, unajua huyu ndio boss, ama unajua ya kwamba mimi niliwekeza autant, unajua huyu ndio anakuwa na mavantage kuzidi ya mwingine. Lakini masikilizano katika kazi ambayo mtu anaweza akaifanya na Mungu, boss wa kazi sio mtu, boss wa kazi anakuwa Mungu. Na sio tu hivyo, na mkianza safari pamoja na Mungu, tofauti ya watu ni kwamba mnaingia kama projet, lakini hamjui projet inawapeleka wapi na mtafikia wapi. Lakini wanaofanya maprojet pamoja na Mungu, Mungu anakuwa na maîtriser situation ya wewe mtu ambaye unatumika naye, ana maîtriser leo, ana maîtriser kesho, anajua anakupeleka wapi. Ni tofauti na vitu ambavyo mtu anaweza kafanya na watu wenzio. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao walimtumikia Mungu, watu ambao walijiangaje wakajidonner corps et âme kutumikia Mungu, wajue ya kwamba, waelewe ya kwamba contrat ambayo wanayo, kazi ambayo wanaifanya, Mungu ambaye wanamtumikia anaielewa, anajua anakupeleka wapi. Mungu hawezi kukuangaje kukupatia kazi na ajui wapi ndio atakufikisha. Na ndio maana unakutana kuna maentreprise, kuna vitega uchumi vya watu ambavyo mtu anafungua anaanza kazi, na baada tu ya miezi, baada ya siku entreprise inaanguka, ama mtu anashindwa kulipa wengine. Sababu gani? Ule ni mtu. Lakini kazi ambayo Mungu anaweza akakupea umfanyie, ikiwa utakubali kuifanya wewe na yeye, ikiwa utakubali kutembelea tu ile mainstruction alikupatia, maelekezo, uamini ya kwamba kule ambako anakufikisha ni mahali ambako kuna heri na baraka katika maisha yako. Haleluya. Mahali tuko nasoma, na kabla tujasoma, kabla tujaongelea andiko, ufahamike ya kwamba Mwanzo sura ya kwanza yote, Mwanzo yote ilikuwa inaongelea kuhusu uumbaji.
Mungu aliumba vitu vyote. Tunajua vitu vyote vimeumbwa na Mungu. Lakini tunatamani kuongelea kidogo hapa kuhusu unajua nyama zilipoumbwa zinakula majani, na zilipoumbwa pia samaki zinaishi katika maji. Tunajua wote samaki bila maji hakuna uzima, hakuna maisha. Na hii pia miti, majani na mengine yote Mungu anasema kwamba pia aliiumba. Sasa katika hapa mstari sura ya pili mstari wa 5 hadi 9, Mungu njo ameshaumba mtu. Eko anasema ya kwamba hapa Mungu anasema ya kwamba majani, mimea ilikuwa bado haijatoa mbegu, haijatoa matunda. Na akasema sababu gani ilikuwa haijatoa matunda? Ilikuwa haijatoa matunda sababu bado mtu alikuwa hajafanyika. Vitu vyote ambavyo viliumbika, mtu wa mwisho ambaye aliumbika alikuwa ni mtu. Sasa vilivyoumbika viliumbika kwa ajili ya manufaa ya mtu. Sasa hapa maandiko yanasema ya kwamba hii mimea yote, hii mabishusha, hii sijui kama mama avoka, sijui kama mavitu gani, vyote vilikuwa havijatoa bado matunda. Sababu gani vilikuwa havijatoa matunda? Sababu mtu ambaye alifanyika ili kwamba avitumie, avitumikie, avimiliki, alikuwa bado hajafanyika. Bwana alikuwa hajanyesha mvua kwa mimea, alikuwa hajanyesha mvua kwa mboga mboga, alikuwa hajanyesha mvua kwa chakula tofauti tofauti ya kilimo. Sababu gani alikuwa hajanyesha? Sababu mtu ambaye alitakiwa kuitunza alikuwa hajakuwa tayari. Natamani kuongea na mtu katika jioni leo, mtu ambaye ananisikia sijui kwa mitandao mahali popote alipo, ya kwamba si kwamba ya kwamba unapitia shida, unapitia magumu, ile ndio inataka kuonyesha ya kwamba ile ndio asili ya maisha yako. Hivyo ndivyo utakavyoishi siku zote za maisha yako. Hapana, hapana. Kuna vitu ambavyo Mungu anaandaa, lakini anachosubiri ni kwamba ukuwe tayari ili kwamba akupeleke katika vitu alivyovitengeneza katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Aseme hiko tayari, viliumbiwa. Natamani kuongea na mtu kumwambia ya kwamba destiny yako ilitangulia kuzaliwa kwako. Sijui kama mtu anaelewa hiki. Destiny yako ilitangulia kuzaliwa yako. Na ndio maana Yeremia anasema, Mungu anamwambia Yeremia, nilikujua toka tu haujakuwa hata mtumbo ya nani? Ya mama yako. Kwa hiyo kukuya yako haikuwa surprise kwa Mungu. Si ndio tunaweza kuwa surprise kuona wewe ulizaliwa, lakini mbingu inakuwa imesha kujua na imeandika duniani nini ndicho utakachokifanya. Nataka kuongea na mtu ya kwamba wewe ambaye unakaa hapo, kuna vitu haujafanya, si kwamba hautafanyaka kitu. Kuna vitu haujamiliki, si kwamba hautamilikiaka kitu. Kuna vitu haujagusa, si kwamba hautagusaka vitu. Hapana, vimeshafanyika, lakini Bwana anasubiri akutengeneze ili kwamba akupeleke katika vitu hivyo. Bwana akasema kila kitu kimefanyika, lakini vitu havijakuwa tayari. Na havitakuwa tayari sababu gani? Sababu mtu ambaye anatajika kuvitunza hajakuwa tayari. Mtu ambaye anahitajika kufanya vitu hajakuwa tayari. Ni kwamba nini? Inamaanisha nini? Si kwamba kukua yako tayari ni miaka 10 ya kuishi. Si kwamba kutokuwa tayari yako ni miaka 20. Si kwamba kuwa tayari ama kutokuwa tayari ni miaka fulani. Hapana, utayari ni kwamba kuna vitu ambavyo bado Mungu anatengeneza pamoja na wewe. Kuna vitu ambavyo bado Mungu anafanya pamoja na wewe katika siri siri, ili kwamba atakapokupeleka katika hizo mibaraka ukuwe na kiwango ya kumiliki urithi ambao atakupea. Pointi ya kwanza ambayo inaruhusu ya kwamba Mungu afanye vitu pamoja na wewe ni kukubali kwanza ya kwamba apate kukutengeneza. Unajua watu wengi wanatamani kumiliki vitu ambavyo ukiwachunguza ukweli hawana uwezo wa kubijere. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kaviachilia akakupea vitu vyenyewe bila mchawi, bila mlozi, vitu tu ambavyo umevipokea.
Uzito wa vitu ambavyo umevipokea haitaruhusu uishi miaka 3. Kuna vitu ambavyo ukivipokea, kama kweli ulikuwa haujajiandaa, naongelea kiroho kama kimwili, kama ulikuwa haujajipanga kiakili, kimawazo, kifikra, kiroho, kibusara, hata kwa experience tu ya shida, ushaona watu wanatesekae, ushaona watu wanalala njala. Kuna mtu ambaye ajui hivi vitu vyote, uhutu hauko ndani mwake. Mtu kama na huyu ukimpea vitu vikubwa atatesa watu. Sasa usitake sana. Kuna watu ambao wanataka kumiliki lakini hawataki kuandaliwa katika umiliki wa vitu ambavyo wanatamani. Mungu ana tu intérêt ya kukupatia, hata kupatia vitu vitakuua. Mungu pia iko na intérêt ya kukuandaa ili kwamba ukuwe na kiwango cha kutunza vizuri ile shamba ambayo amekuandalia, ambayo ni bustani ya Edeni, ambayo mna kila kitu. Mule mnahitaji nini? Wende mule na uko na experience ili kwamba usidesobey kwa vitu ambavyo vitafanyika humo. Hatua ya pili, pointi ya pili ambayo itakufanya Mungu afanye vitu pamoja na wewe, ukuwe tayari kumtumikia mahali ambako amekuweka. Si kumtumikia tu, kumtumikia mahali ambako amekuweka. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia, baada ya kumtengeneza mtu, Mungu pia akamtengenezea bustani, na katika ile bustani Mungu akaweka vitu vyote ndani, vitu vyote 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 akaviweka ndani. Mungu akanyesha mvua. Mungu akamwambia utakula vitu vyote, utakula vile vitu vyote, lakini usiguse kitu fulani. Na pale kulikuwa ni permanence absolue, kulikuwa ni kazi. Na pia Mungu akaongeza ya kwamba uende ulime na kumiliki, kuilimia na kuimiliki. Yaani kwa namna nyingine ilikuwa kumwambia kwamba mule unaenda muko ordre, mule unaenda muko discipline. Discipline. Ambia jirani yako kuwa na discipline, kuwa discipline. Unaogopa, mwambie jirani yako kuwa discipline. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukapewa. Kuna mahali ambako ukitumika kama uko discipline, ukitumika tu utakuwa narudia unalewa. Kuna mahali ukitumika kama una discipline utakuwa narudia na unaharibu vitu. Imagine utumike kubralima ya hapa, sijue jina vizuri kabisa, najua ya Rwanda Bralirwa, ya Burundi Braribu, ya hivyo hivyo na manchi zingine. Sasa utumike kubralima tena utumike sijui kama ukishe ya kuuza pombe ama wanauzauza vinywaji, na wewe uko na tamaa ya pombe. Usha imagine vitu, unaona kisibi, unaona zile madega, unaona zile madega. Bwana anapenda ya kwamba ukuwe discipline. Ukiwa discipline, kuna vitu ambavyo atakupea kumikono. Anajua ya kwamba hivi vitu huyu mtu nikimpatia hata viharibu. Huyu mtu familia ambazo nitampa hata ziharibu. Huyu mtu huduma ambayo nitampatia hata iharibu. Huyu mtu marelation ambayo nitazimpatia hata ziharibu. Bwana anatamani ukuwe discipline. Haiko yeye njoo atakupatia akili ya kukwambia kwamba unaona mayai kisi banabebaka, kisi banabeba mayai, haiko njoo kisi banabebaka machungwa, kisi banabeba mayai, haiko njoo kisi unaweza beba samaki. Samaki unaweza beba namna yoyote ile, nyama unaweza ibeba namna yoyote ile, haitaharibika. Lakini anayebeba mayai agusaki mtu mwingine, aongeaki mubaya na mtu mwingine, atembeaki kwa jamu, sababu anajua vitu ambavyo anabeba vikiharibika tu, yani akigusana na mtu vinaharibika, vinamwagika. Kwa hiyo uko na nafasi ya kujitunza, sababu kitu ambacho unacho, urithi ambao unao ni mkubwa, ni mkubwa ambao hautamani ukuwe panike. Hatua ya tatu, usikuwe mdhaifu, sababu katika bustani Haikuwa kulala, mulikuwa vyote, mulikuwa pia nafasi ya kulima. Si kwamba sababu nimpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi, je, unafikiri ya kwamba mana itashuka kwa namna ilivyowashukia wa Musa, wa Haruni, wana wa Israeli jangwani? Hapana. Maana ya kweli ambayo tumeipokea, maana ya kweli ambayo tumeipokea, maana ya kweli ambayo tumeipokea ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ndani mwetu. Sasa ukifanya kazi zingine zote, inaandikwa ya kwamba atazibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo fanya hatua zingine zile nyuma, zile hatua ambazo utafanya, Mungu, mbingu itafunguka na kukushiriki. Sababu gani? Umefanya hatua ya kwanza. Usifunge mikono sababu uko na upako. Usifunge mikono sababu uko mtumishi. Usifunge mikono sababu uko mchakazi, uko Mkristo. Hapana, tafuta, tafuta katika bustani. Mungu hakumweka Adamu na Eva ili kwamba wakae, ingawaje aliwapea kila kitu, ingawaje zawabu ilikuwa huko, ingawaje mitoni ilikuwa huko, lakini pia walikuwa na nafasi ya kulima, sababu yule anayelima yani anazizidisha tena zaidi na zaidi. Wewe ukipewa pesa sai, wakikufinansia sai pesa, utakimbilia luxe. Inawezekana utapata yote masheri, utaonga sijui kama ule kaka ule dada, utafuata vitu yenyewe kwanza na vyenyewe unauzaka ni mimi nataka kichwa na migulu, unazoza tu kitu kenyewe na kikusaidia na kitu. Hapana, Mungu anakuambia kwamba wewe umebarikiwa. Sasa pamoja na kubarikiwa yako, kile ambacho unakipata kiweke kwa kazi, ni lazima mbingu itafunguka na kukibariki. Na hatua ya nne ni usiguse, ne touche pas aux interdits. Usitushe, usiguse kwa vitu ambavyo hautakiwi kugusa. Kuna vitu ambavyo mtu Mkristo ama mtu mzima, hata kwa nyumba, ukisikia mtoto anasema kwetu hakuna vyenye bananikatazaka, ili nyumba usiishi hapo. Kuna mahali ambako hautakiwi kugusa. Kuna vitu ambavyo hautakiwi kugusa. Kuna vitu ambavyo hautakiwi kuvifanya. Sababu ni gani? Sababu tu si kwamba haustahili wewe, wala sababu si kwamba tu, sababu tu ni moja ya kwamba vitu vingine ambavyo ukivigusa na hutakiwi kuvigusa unaweza ukaviharibu. Imagine mtu ambaye alisomea ualimu, mtu ambaye alisomea sijui kama masomo gani, unajifanya kuwa dokta, utaua maelfu, utaua watu, utaishia mprizo. Sababu gani? Ulitamani kugusa vitu ambavyo hautakiwi kugusa. Utoke tu hapa mtauni, utoke tu hapa mtauni, uende utoke hapa uingie mtauni, ufike ile maeneo tu ya kule ya presidence, uingie kama ni mplot, ama ufike tu uende uguse tu ile plot, uitikise hivi, watakupiga masasi. Sababu ni nini? Au kujielewa ya kwamba wewe haufanyiki kutawala vyote, haufanyiki kuguswa vyote. Na ndio maana Mungu alivyomwambia mkule vyote, lakini ule muti ule msiuguse. Sasa ukiishi kama hauelewi ya kwamba kuna vitu ambavyo hautakiwi kufanya, kuna vitu ambavyo hautakiwi kuongea. Ndio, kuna vitu ambavyo hautakiwi kuongea na mama yako, kuongea na baba yako, kuongea na ndugu yako. Hata kama unaona mengine nyamaza tu, hata kama unasikia mengine nyamaza tu. Sababu gani? Vitu vingine ambavyo unaweza ukaongea, unaweza kuwa unajiweka kwa shida. Vitu vingine unaweza kuwa unafanya, unaweza kujiweka kwa shida bila wewe kutambua. Aseme usifanye, fanya vyote. Kazi ambayo natamani kumalizia. Unajua Mungu akifanya kwa ajili yako na we unafanya kwa ajili ya Mungu. Nisikie vizuri. Mungu akifanya kwa ajili yako na we unafanya kwa ajili ya Mungu, Munafanya pamoja. Hapo sasa ndipo unatimiza maandiko ya kusema ya kwamba avec Dieu nous ferons des exploits. Pamoja na Mungu tutafanya mambo makubwa. Sasa maandiko haikuishia pale, inasema ya kwamba tutakanyaga maadui wetu. Sasa sikia pale katika ukanyaga, unakanyaga maadui kupitia mguu wako, lakini kilo ni ya Mungu. Kila wakati utafanya pamoja na Kristo, uelewe ya kwamba utakuwa unafanya formalite tu, utakuwa unafanya kwa mfano tu, lakini Mungu aliye juu ya kila kitu atakuwa anakufanikisha, sababu ulifanya pamoja na yeye. Na imeandikwa ya kwamba pamoja na Mungu tutafanya mambo mazito. Haleluya. Natamani mtu ambaye aliamua kumtumikia Mungu asichoke, asiache, amini ya kwamba ule asosie ambaye alijiunga naye, yule mtu ambaye alishirikiana naye ana nguvu za ajabu. Pamoja na madhaifu yako, pamoja na madhaifu yako, pamoja na mipaka yako, Yesu ambaye uliye naye ana nguvu ya kukupeleka mahali ambako nguvu yako haiwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio bana, ukisoma katika kitabu ya Kutoka sura 3 mstari wa 14 unashuka hadi mwisho hapo. Yoshua iko naambia makuhani, nendeni mbele mchukue sanduku ya agano. Mungu alishampatia maelekezo, aseme mchukue masanduku ya agano muingie. Wako wanaelekea katika safari ya kwenda katika mji wao wa ahadi. Wanafika mbele ya mto Yordani, Mungu anamwambia kwamba makuhani waingie mbele wakibeba sanduku ya agano. Sasa watakapoingia, bahari itaachanika. Itakapoachanika, hao watu watawafata nyuma. Kwa hiyo ile bahari ambayo iliachanika haikuachanika ama haitaachanika kwa nguvu ya Yoshua, haitaachanika kwa nguvu yako, haitaachanika kwa nguvu ya mtu. Hapana, bahari inaogopa yule sanduku ambao wanabeba, ambayo ile imani ya Mungu wa Israeli, ile imani ya muumbaji. Sasa walipoingia katika bahari, bahari ikasikia kilo. Kilo ya nani? Kilo ya Mungu aliyowaumba toka mwanzoni, na akaitenganisha na nini? Na ardhi. Maana imeandikwa ya kwamba Mungu alitenganisha ardhi na maji. Kwa hiyo walipoingia katika bahari, bahari ikakuwa oblige ijiseparate ili kwamba Israeli ipite. Sababu ya gani? Walifanya pamoja na Mungu, na walipofanya pamoja na Mungu miguu yao ikawa na kilo, sababu kilo ya Mungu ambayo walimbeba ilikuwa na nguvu zaidi ya kilo ya maji. Haleluya. Natamani kukwambia kwamba si ndio tunakuona mdhaifu, si ndio tunakuona uko maskini. Watu ndio wanakuona uko maskini, watu ndio wanakuona uko na huduma ya changa, watu ndio wanakuona uko na mipaka, watu ndio wanakuona hautaendelea, watu ndio wanakuona haufai, watu ndio wanakuona ya kwamba maisha uko unapitia ni maisha ya chini sana. Lakini nakuhakikishia kwamba associé ambaye uko unatembea naye anaelewa yuko nakupeleka wapi, anajua yuko nakupeleka wapi, na mwenyewe anajua kwenye yuko napelekana. Ana uwezo mwingi zaidi ya yule ambaye anakukritikia kwa ajili ya maisha yako mazito. Usiogope kwa ajili ya aibu yako, usilie kwa ajili ya aibu yako, usilie kwa ajili ya maisha makavu uko unapitia, unashindwa kulipa nyumba, haujaolewa, haujaoa, hauna business, hauna kitu chochote, lakini uamini uliyejiasosie naye Yesu Kristo anaelewa anakupeleka wapi, na yule anatosha, ule anatosha. Kama ana comprendre tu wapi ndio kuna kubeba, ile inatosha. Haleluya. Sijui kama kuko hapa watu ambao wanaamini ya kwamba Mungu waliomwamini abaki nabo hapa, kuko mahali yuko nawapelekea. Aseme haleluya. Haleluya. Yesu Kristo hajakuacha ndugu yangu, rafiki yangu, hapana. Iko na wewe, yeye ndio kuna kupeleka tu. Wewe ukubali tu, lakini mengine yote kunapitia ni parce iko na kutengeneza. Siku yenyewe ikifika, ameshakutengeneza, atakupeleka katika bustani ya Edeni ambako muko destiny yako, ambaye hamna njaa, hamna krize, hamna ukosefu, hamna ukosefu ya nyumba ya pesa ya renti, hamuna. Kila kitu utafanya kitafanikiwa, sababu ni muda ambao umepelekwa katika Destiny yako. Na mimi niko naomba Mungu ile muda ikuwe njoo hii, Mungu akupeleke katika destiny yako, akupeleke katika mafanikio yako ambayo yeye ameiandaa, sababu yeye ndiye Mungu muweza yote. Na Mungu akubariki. Amen.